Karibu sana katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri itwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 9 tuliisha pale ambapo wakati yale yote yameendelea kutokea, mimi nilikuwa sijui kabisa kitu gani kilichokuwa kimetokea. Je, nini kitaendelea? Kumbuka nilikuwa nasikia sauti za watu wawili wakizungumza nje. Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 10. Nilijaribu kuzisikiliza tena kwa umakini, lakini hakuna kilichokuwa kimebadilika. Zilikuwa ni sauti za kike na ya kiume zikiwa zinabishana. Dao nishamvurugia mama wa watu nini, ila naye amezidi. Limtu lina mume, alafu alitulii. Nikazungumza vile kimoyoni huku nikiwa naendelea kusikiliza sauti zile. Nilikuwa naendelea tu kuzisikia zikiwa zinazungumza nje. Ngoja, nikazungumza kwa sauti huku nikiwa naushika mlango na kisha kufungua. Nikatoka nje. Macho yangu yakaangaza kila pande za pale nje, lakini sikuweza kabisa kumwona mtu yeyote wala kusikia zile sauti. Sikuweza kuona. Sikuweza kuona mtu yeyote wala kusikia tena zile sauti. Dala, nikazungumza kwa mshangao. Nje kulikuwa kimya kweli kweli. Mbona kama mausausa sasa? Dau ameshaondoka. Nikajisemea huko nikiwa natoka kuelekea maliwatoni sambamba na kuangaza kiuoga. Nilikuwa natazama huko na kule. Nikaufikia mlango wa choo nikaugusa huko nikiwa bado nikiangalia angalia nyuma. Nikausukuma na kisha kuzama ndani. Dala! Nilishtushwa na sauti ya paka aliyekuwa na unguruma mithili anagombana na paka mwenzie. Unafikiri hata nikasimama kuangalia alikuwa akifanya nini kule ndani? Nilitoka mbio ambazo sikuwahi kabisa kuzikimbia katika maisha yangu, na breki ya kwanza ilikuwa ni chumbani kwangu. Nikafunga na mlango, nikaegemea mlango nikiwa na hema kwa nguvu. Nilihema mpaka hamu yangu ilipoisha. Nikalikimbilia begi langu na kisha kuanza kuipekua Biblia yangu. Nikaanza kuitafuta Biblia, lakini licha ya Biblia ile kuiweka juu juu tu katika begi langu, lakini nilipekua katika nguo zote sikuweza kuiona siku ile. Mama yangu, hivi naota au? Nilizungumza huko nikiwa naendelea kuitafuta Biblia ile. Nilikuwa nikiasikilizia tu mapigo ya moyo wangu yakidunda masikioni mwangu. Yalikuwa yanadunda kwa kasi sana. Nilipojihakikisha kwamba haipo, nikazima taa na kisha kujitupa kitandani huko nikiwa nimefuatia na kujifunika shuka gubi gubi sambamba na masikio yangu kuyaziba kwa viganja vya mikono. Nilikuwa nimejifunika tu. Nilijifunika na kisha nikawa nikisali kimoyo moyo. Nakumbuka mara ya mwisho kusali vile ilikuwa ni kipindi nasubiria ajira, lakini baada ya hapo sikuwa nimewahi kusali kabisa. Niliendelea kusali pale ambapo nilikuwa nimelala, lakini pia mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda mbio sana mpaka usingizi ulipokuja kunichukua. Sauti za milio ya paka zaidi ya mmoja zilizokuwa zikisikika ndizo zilikatisha usingizi wangu. Nikafumbua macho yangu na kisha kuangaza. Macho hayakuweza kabisa kuona kitu chochote kwa kuwa chumba kilikuwa kishazimwa taa. Kulikuwa na giza totoro. Nikajifunua shuka ambalo lilikuwa limeshaloa chapa chapa kwa jasho. Sauti za paka wale zikaendelea kusikika. Mkojo nao haukuacha kabisa kukibugudha kibofu changu kudai kutoka nje. Tena mkojo ulikuwa umenibana kweli kweli, ulikuwa unaomba kutoka nje kwa kasi kweli kweli. Sala za sauti ndizo zilizokuwa zinafuata. Nilikuwa na sali, lakini wapi, sala zile hazikuweza kabisa kuondosha paka wale kule nje. Walikuwa ni paka wakubwa waliokuwa wanapiga kelele kule nje. Nikanyanyuka pale kitandani, uoga nikauweka pembeni, nikaona liwalo na liwe. Nikaanza kubwata huko nikiwaporomoshia matusi wale paka. Sikieni nyie wajinga, hapa harogeki mtu kabisa, hebu tokeni pumbavu. Nikazungumza kwa sauti ya juu kule nje. Mara ukapita ukimya mrefu pasipo paka wale kulia. Washenzi kweli kweli nyie, yani tunajaribiana jaribiana tu hapa, na sisi uchawi na wenyewe tunauweza vile vile. Hapa nikipiga simu nyumbani tu hakuna atakayepona. Niliendelea kutoa vitisho.
Mara nikasikia fyonyo likifuata na vishindo vya miguu vikikimbia kutokea mlangoni kwangu kuelekea upande wa barabarani. Nikasikia kama kuna hatua za mtu akiwa anakimbia mara baada ya mimi kuzungumza matusi vile. Kuna mtu kama alikuwa anakimbia. Mungu wangu, yaani kumbe walikuwa ni wachawi kweli. Nilizungumza kwa sauti ya chini huku nikijitupa kitandani na kujifunika shuka kwa staili ile ile ya awali. Nilizisikia pumzi zangu zilizokuwa zikikinzana na mapigo ya moyo wangu. Ukimya ukaendelea. Kwa kuwa bado nilikuwa kwenye uoga na mkojo nao ukiwa umenibana, nikajisogeza mwisho wa kitanda upande wa ukutani na kujifunika shuka kwa uchache. Kilichofuata ilikuwa ni kuitoa ikulu yangu ndani ya bukta ambayo nilikuwa nimeivaa na kisha kuielekezea ukutani. Mkojo mrefu ndio uliofuata. Sikuwa na namna kabisa, ndugu msikilizaji, siku ile. Utanisamehe tu kwa kitendo kile ambacho nilifanya, lakini kwa kweli nilikuwa na uoga mkubwa sana wa kutoka nje. Kilichofuata pale ilikuwa ni kutafuta usingizi, hatimaye nikalala. Asubuhi na mapema nikaamka, nikajikuta nikicheka mwenyewe mara baada ya kuona mkojo ule nilikuwa nimeuacha usiku ukiwa umetengeneza njia kutokea kule ukutani hadi kutokea mlangoni. Nikawa nacheka tu. Nikajiinua na kuanza kufanya usafi kwa kudeki pale chumbani. Mara baada ya kumaliza nikajaza maji kwenye ndoo ya bafuni na kisha kutoka nayo nikiwa nimebeba taulo mkononi pamoja na mswaki. Nilipofungua tu mlango, macho yangu yaligongana na macho ya binti wa rika langu. Alikuwa ni binti mwembamba aliyevalia kanga aliyoifungisha kwenye matiti huku chini akiwa amejifunga taulo. Alikuwa anafagia uwanja. Hakika alikuwa ni mgeni kabisa katika macho yangu. Nilikuwa sijawahi kabisa kumuona. Nilikuwa sijawahi kabisa kumuona binti ule. Habari ya asubuhi, nikamsalimia. Salama, akaitikia kwa ufupi tu naye akionyesha kunishangaa. Nikaelekea bafuni, nikajifanyia usafi na kisha nikatoka. Nilipokuwa natoka nilikutana na yule binti akiwa amesimama katika mlango wa chumba changu. Niliganda kidogo nikiwa namshangaa, lakini pia tukio la jana mpaka kutokea yaliyotokea bado lilikuwa kichwani mwangu. Nilikuwa nawaza tu yale yote yaliyokuwa yametokea jana. Nilikuwa nawaza tu yale yote ya jana. Nikaanza kuzipiga hatua nikiwa mwangalifu. Nikamfikia yule binti. Samahani kaka, mama mwenye nyumba kaniachia hii simu kwamba nikupatie. Binti yule alizungumza huku akiwa ananipatia simu yangu. Je, yuko wapi? Sijui, lakini ametoka asubuhi. Nilinikuta na deki chooni ndio akaniachia haya maagizo. Na wewe ni mpangaji wa humu pia? Ndio. Umehamia lini? Mbona mimi niko muda mrefu sana, hata wewe ndo kwanza na kuona leo. Nikakubaliana na binti ule huko nikiwa najiambia labda inawezekana kwa sababu ya kutoka kwangu asubuhi na kurudi jioni ndio maana nilikuwa simuoni. Nikaipokea simu ile. Nilipoiwasha ilikuwa ni full charged. Nikaingia ndani nikimwacha yule binti akiwa anarejea kwenye nyumba kubwa. Nikajiandaa na kisha nikaondoka. Brother, jana kuna mambo yamenitokea mpaka sasa nashindwa kabisa kuelewa. Nilizungumza huko nikiwa nimekaa nje ya madarasa chini ya mti kwenye benchi moja. Nilikuwa pamoja na yule mwalimu mwenzangu aliyekuwa amenipeleka kule kwenye nyumba ya kupanga. Tulikuwa tunazungumza vile. Tulikuwa tumeketi tu chini ya mti tunazungumza. Ilikuwa ni majira ya saa 2:30 za asubuhi. Mambo gani tena hayo ambayo unazungumzia? Mwalimu akahoji huku akiwa anakaa vizuri kuweza kunisikiliza. Unajua kaka, kabla ya kukuficha kitu ngoja nikwambie kila kitu mwanzo hadi mwisho. Mwalimu akaweka umakini kunisikiliza. Unajua bwana, pale nyumbani kipindi naongea hata sijamaliza, mara simu yangu ikaanza kuita. Ya, samahani. Nikamwambia mwalimu huku nikiingiza mkono mfukoni na kisha kuitoa simu. Ilikuwa ni namba ngeni. Nikaipokea namba ile. Nimefika hapa Mkwera stendi, mbona sikuoni? Sauti kupitia simu yangu ikaweza kusikika. Nisiwajibu? Ndio. Mbona kipindi unatoka huko niambia? Mwenyewe hakuwa na salio. Tumetuma tafadhali nipigie lakini hukupiga. Ndio nikaamua nije kwa kuwa na ule ushatuma. Au nimefanya makosa? Hapana, hapana. Kwa hiyo uko hapo stendi sio? Ndio. Basi nakuja sasa hivi. Nikifika sinaweza kukupigia kwenye namba hii hii? Hapana, nimeazima tu. Sawa, basi nakuja. Nikakata simu na kisha kunyanyuka kwa shauku kuweza kwenda kumfuata yule binti. Sasa kaka, mimi na mgeni kidogo, inabidi niende. Chochote kitakachojiri wewe nishtue tu. Nilizungumza haraka haraka bila hata kumpa nafasi mwalimu mwenzangu, na kisha nikazianza hatua kuelekea stendi ambako walikuwa wanakuita Magengeni.
Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizuru. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11 ndani ya Msitu wa Gwizuru.